Mheshimiwa Subira Mgalu atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan King, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa asubuhi ya leo kuchangia mswada huu wa sheria ya fedha ya mwaka huu 2023. Na mimi nianze kwa kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha miezi yote hii minne tangu tumeanza kwenye kamati mpaka sasa, na leo tumehitimisha kwa kuipigia kura ya kishindo bajeti ya serikali ya mwaka 2023-2024 asilimia 95. Nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kuwezesha kutuwasilishia mswada huu wa fedha, lakini kupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naibu waziri na watendaji wote kwa namna ambavyo mmefanya kazi nzuri kuanzia utayarishaji wa bajeti, uwasilishaji na hatimaye uwasilishaji wa sheria hii ya fedha ili bunge liwape mamlaka sasa mkakusanye kiwango kinachotakiwa cha trilioni 44.39 na muweze kutumia kiwango hiko kuletea maendeleo ya Tanzania. Lakini kipekee nikupongeze Mheshimiwa Spika wewe binafsi kwa kazi nzuri uliyofanya bunge lote la bajeti, umetuongoza vizuri, ni spika wa viwango, umetoa maelekezo ya mara kwa mara na hakika nakutakia kila laheri kwa safari unayoendelea ya kuweza kuchaguliwa kwenye bunge la dunia kwa sababu unaweza. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hii sheria ambayo imewasilishwa. Sisi kama kamati ya bajeti tulipata fursa ya kuwasikiliza wadau mbalimbali, lakini nataka niseme wadau wote waliokuja kwenye kamati ya bajeti kwa namna moja au nyingine na mara zote wametanguliza shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imepanga bajeti yake, kwa namna ambavyo inachukua hatua mbalimbali za kikodi, lakini kwa kipekee kwa mazingira wezeshi ya sekta binafsi. Kwa hiyo kwa kweli walitupa wepesi katika kujadili mswada huu na kwa usikivu wa serikali pale ambapo palikuwa na hoja ya maboresho mbalimbali, serikali hii ilitekeleza, na ndio maana leo kuna schedule of amendments. Mheshimiwa Spika, naanza kwa kusema kwamba kwa kuwa serikali imejipangia na tushaipitisha bajeti ya trilioni 44 na katika hizo trilioni zaidi ya 14 ni kwa ajili ya fedha za maendeleo, na katika trilioni 14 trilioni 10 ni zinatokana na mapato ya ndani. Kwa hiyo nipo hapa kuunga mkono hatua zote za kikodi, na kwa kuwa pia tumewasilisha taarifa yetu yote ambayo amesema kwenye taarifa yetu naiunga mkono na nampongeza sana mwenyekiti wetu. Tulikuwa na majadiliano ya kirefu kwenye sheria ya ushuru wa barabara na mafuta, hii ongezeko la shilingi 100. Lakini tulikubali kuiunga mkono serikali na nalishawishi bunge tuiunge mkono serikali yetu ya awamu ya sita baada ya kwanza ya kuiona dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pale ambapo aliamua serikali yake itoe ruzuku ili kushusha bei ya mafuta na takribani bilioni 400 zilitumika. Kwa hiyo tukaona kweli ni dhamira na mazingira ambayo yaliletea lazima serikali iwatazame Watanzania wake na kuleta auheni kwenye bei ya mafuta. Lakini pia licha ya bilioni 400, kabla tu ya ruzuku hiyo ziliondolewa tozo mbalimbali za mamlaka ya udhibiti kwenye sekta hii ya mafuta zaidi ya bilioni 102. Kwa hiyo nachukua fursa hii kushawishi Watanzania wenzangu, na kwa kuwa bajeti hii zaidi ya trilioni 10 zinatakiwa zitoke kwenye mapato ya ndani kwenda kwenye miradi ya maendeleo, na kwa kuwa tunaona kazi inayoendelea, na ukiliangalia wimbile la bajeti utaona kwa mara ya kwanza wameainisha kabisa bwawa la Mwalimu Nyerere trilioni 1 na bilioni 500, SGR trilioni 1 na bilioni 100 na, lakini wameweka pale ulipaji wa madeni zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo unaona kabisa pesa zetu hii kodi, na kwa kuwa wamesema ni kwa ajili ya miradi ya mikakati na tunaona kazi inaendelea, hakuna kilichosimama. Nimeshawishika kwamba hii tozo tuendelee, iendelee, na kamati tumesisitiza ikatumike kama ilivyokusudiwa kwenye miradi ya kimkakati. Sheria ya pili ya mfumo wa malipo ya taifa sura 437. Mheshimiwa Spika, niipongeze serikali kwa kuja na pendekezo la kufuta tozo ya miamala Kwenye miamala yote ya kielektroniki kasoro ile miamala ya kutoa fedha. Hatua hii ni kubwa, itawapunguzia Watanzania gharama. Ilikuwa ukituma gharama, ukitoa gharama. Kwa hiyo sasa inabaki ni masuala ya kutoa fedha na kwa viwango vile vile. Tunaiona dhamira ya Mheshimiwa Rais, lakini tunaishukuru tozo hii imefanya mambo makubwa. Lakini sambamba na hilo, kulikuwa na tozo kwenye hii shilingi 1000 kwenye mfuko wa simenti. Kamati tumejadiliana sana, pamoja na wadau tumewasikia, lakini tumeshukuru serikali imetutaarifu pamoja na wizara yenyewe ya viwanda, kazi kubwa aliyofanya ya mazungumzo na wenye viwanda, na tukasema kwa kuwa tunao sana sana tunaojenga ni wale wenye vipato vya kati, wenye vipato vya juu na hata wenye vipato vya chini, lakini tuchukue kodi hii tuchangie maendeleo kwa kuwa kuna hatua mbalimbali zilizopendekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, lingine ambalo ninasimama hapa kuliunga mkono ni swala zima la kuendelea kutoza kodi ya ongezeko la thamani ya kiwango cha zero kwenye mbolea inayozalishwa ndani ya nchi. Na hatua hii tumeona licha ya kutoza kiwango cha zero, lakini serikali itaendelea kutoa ruzuku kwenye masuala ya mbolea. Tumeona tija ya mbolea, ruzuku ya safari hii wakulima wengi wameipata, na hasa wanawake wa Tanzania ambao sisi wabunge wanawake tunawakilisha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii, zaidi ya bilioni 211. Tumeona uzalishaji wa mazao mbalimbali ulivyoongezeka, na tunaona hatua ambazo zinazochukuliwa ili kuweza mazao hayo yaweze kupata masoko nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuunga mkono mswada huu wa sheria na sababu za kuunga mkono, na mimi namuunga mkono Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais lazima apewe maua yake. Tunaona bajeti zake, utekelezaji wake. Tunaona kwa mara ya kwanza pesa za maendeleo zinazoenda kwenye maeneo yetu. Tunaona tunavyoendelea sasa hivi mradi wa Boost unaendelea, zaidi ya bilioni 260, shule za msingi mpya zinajengwa. Lakini sisi wanawake tunaona huduma za afya kwa mara ya kwanza ujenzi wa ICU zaidi ya 70 na ngazi za wilaya tumepata. Kwa mara ya kwanza ujenzi wa wodi za dharura 111 kutoka 5 tulizokuwa nazo. Kwa mara ya kwanza ukarabati uwepo wa vifaa vya CT scan hospitali za mikoa zaidi ya 30. Kwa tunaona tija za bajeti zinazowasilishwa ndani ya bunge na kazi mbalimbali zinazoendelea. Sisi kama wanawake, wazazi wa vijana watakaoenda vyuo vya kati ambako serikali inaenda kutoa mikopo, kwa vijana watakaochaguliwa kutoka form 4 kwenda vyuo vingine ambako serikali imefuta ada, tunayo sababu ya kuunga mkono mswada huu. Na Mheshimiwa Rais, tunakutakia kila laheri, tunakuunga mkono, tunakupenda na tunakupongeza sana. Umeonyesha uongozi madhubutu na unaweza. Asante sana na naunga mkono.
Waheshimiwa wabunge.